Akina mama hoye! Ndugu mgeni rasmi Mheshimiwa Mangula, karibu sana Mbeya. Ndugu mwenyekiti wa jumuiya hii kubwa sana ya wanawake Tanzania wa CCM, mama yangu Kabaka, karibu sana. Manaibu wenye viti na manaibu makatibu wa jumuiya hii taifa, karibuni sana. Mawaziri na manaibu mawaziri mliotoka safari ndefu, karibuni sana Mbeya. Wenye viti na makatibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya na mikoa yote mliohudhuria hapa, karibuni sana. Kwa ujumla wake, machifu, watu wengi wao wanafikiri machifu ni wachawi. Machifu sio wachawi, ila wana teknolojia nzuri ya kutuadilisha na kutuasa ili tuweze kwenda sawasawa na maadili ya Kiafrika. Kwa ujumla wake, wananchi wote, akina mama wa Chama cha Mapinduzi, karibuni sana Mbeya. Mjisikie fahari kuwa katika mkoa huu, kwa sababu wana Mbeya ni wakarimu, si wabishi na wanapenda sana wageni. Karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio hili mmetupatia heshima kubwa sana wana Mbeya. Kufanyikia hapa Mbeya kwetu tunajiona ni fahari kubwa. Tunajiona kama watu ambao tunazaliwa upya, na pengine nitangazie umma huu leo, kwa heshima hiyo mliotupatia, itashangaza sana mwaka 2020 kama sisi hatutaitikia heshima hii mliotupatia. Watu wengi nikishazungumza namna hii huwa wanafikiri najipanga kuiba kura, huwa wanafikiri najipanga kuanzisha fujo. Ieleweke wazi kwamba mambo makubwa yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano ni mazito yasiyoelezeka kwa lugha ya kawaida, lakini ni uchoyo na ni uzandiki wa kutosha unapokuta kuna watu wachache wanaotaka kubadilisha taswira ya ukweli huu na kuufanya kuwa uongo mbele ya wengine wengi. Kwa Mbeya hii, hao watu nadili nao mmoja mmoja, kwa sababu niwape mfano mdogo tu. Hapa yupo waziri wa afya. Kwa Mbeya hii peke yake tumepokea zaidi ya bilioni 8 ambazo zinaimarisha vituo vya afya zaidi ya 14. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusaidiana na wizara hii wamefanya matusi makubwa kwenye hospitali ya rufaa. Wameleta zaidi ya bilioni 15 ambazo zinaleta ufanisi mkubwa wa afya ile. Sasa kama kuna mtu anasema hicho chote kilichofanyika ni upuuzi, basi lazima tuanze naye yeye kabla kuja kuja. Kuna watu wachache wamesema wasingependa kuniona nimevaa nguo za CCM, eti mkuu wa mkoa hapaswi kuwa na chama. Nikawaambia hata kabla sijateuliwa kuwa mkoa nilikuwa ni mwenyekiti wa CCM Iringa. Kwa hiyo ndugu zanguni, mnaweza mkalia mkagalagala, ukweli utabaki kwamba imani yangu katika siasa ni CCM na imani yangu katika mpira ni Yanga. Sasa tukisema namna hii watu wa Simba wanaweza kupata taabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeyasema haya kwa moyo mweupe. Tunawaombeni sana wana Mbeya na watu wengine wote, tuendelee kusaidiana ili kuiletea maendeleo mapana Mbeya yetu. CCM, CCM chama, hata Mangula anajua, akina mama Jua wembe wembe.
Ushindi wembe ni ule